Watoto wetu, wacheni, wacheni kabisa kuelekeza hasira zenyu ama shida zenyu kupitia moto. Mnasababisha maafa ya watoto wengine nchini because the experience is so painful for the parents. Na hata kwa mashule ambazo ninaona watoto wanaendelea kuchoma, I request them by the grace of God and by the mercies of God, the experience I've gone through is so painful. Watoto wetu, tafadhali wacheni kuchoma mashule. Mkiwa na shida yoyote, address in any way, lakini tafadhali msichome mashule, msichome mabweni, msifanye maangamizi yoyote. There is a way we can find our conflict solved in a peaceful way. There are so many ways of killing a cat because the pain is beyond explanation.
So dear.
It's more than words can explain. So watoto wetu nawasihi, nawasihi kabisa, mahali popote, hata kama leo mmepanga kuchoma dorm, I beseech you by the mercies of God, please stop. This is evil. Msikubali kabisa kuwa inhuman, kutumiwa na shetani vibaya, kuleta maumivu kwa familia miaka nenda rudi. We beseech you, our dear students, our young boys, our young girls, stop this. It's so hurting. Thank you.
Wickedness of the highest class.
Kwa majina anzia, alafu mtoto anaitwa nani?
Mimi naitwa Francis Ndirangu Munene. Mtoto wetu ni Mercy Precious Wangeci. Na jinsi ripoti tunatupata ni ya kwamba alipatwa na hii janga akijaribu kuokoa wenzake. Alirudi kwa hiyo nyumba mara tatu, anatoa, anakuta wengine wamelala, anawaamsha, anawakimbiza nje, alafu anarudia wengine. Unfortunately, she succumbed and I'm really, really, really down. I don't know what to say, but mi naomba kitu kimoja tu. I wish hawa the culprits wangeletwa morgue, waone vile watu wamekufa, waone, waangalie. I know they will not repeat this again. Naomba tu, let this not be repeated again. I just wish that they would address this issue in a different way.
Mercy alikuwa form ngapi?
She was in form 4. She was a candidate, a bright girl, a performing one. I don't want to know what to say.
So hapa leo mmeelezwa nini?
Tumeelezewa mambo ya wamechukua samples because the bodies are beyond recognition and tukaambiwa mambo ya, tukapromisiwa mambo ya kutakuwa na identification and then there will be the mass, the mass that will be held for all the students, and then after that mazishi. Yeah, thank you.
Wamesema watawapatia kila mmoja yenu azike mtoto wao ama bado hawajaelezea?
Baada ya mass.
Baada ya mass kila mtu ataenda na mtoto wake.
Baada ya mass. Yeah.
Mimi naitwa Grace Washeke, bado one of the victims wa huo mkasa wa moto. Jambo lingine nataka kuongea, maybe ni kuongea kwa walimu wenzangu. Kila wakati tunapata fununu ya jambo ambalo maybe wanafunzi wanapanga, maybe naomba tukaweza kumove with action. Let us not buy time because hiyo kuchukua wakati kusema maybe after 2 hours utafanya jambo ama utachukua hatua can lead to a great tragedy. Walimu wetu wote nchini, ukipata information yoyote kuhusu mipango ambayo maybe umepata kusikia, hata kama ni rumors, hauna ukweli, kindly take action immediately, anza investigation. Afadhali watoto waseme wanaonewa, but walimu tukue vigilant so that no other parent goes through the pain I've gone through. I beseech you, walimu wetu, walimu wetu na ama walimu wenzangu, because I'm also a teacher.
Nini umeelezwa watoto wengine kwa huo mkasa?
Yeah, according to the testimony I got from so many learners from Utumishi when I got there, I'm told mtoto wangu alikuwa tayari ashaepuka moto, But maybe kwa sababu ya vile amelelewa katika hali ya Kikristo, huyu ni mchungaji wake. That is our pastor over there. Kwa ile huruma akaweza kurudi. Naambiwa watoto walikuwa wananiambia alitoka lakini akarudi ndani kama mara mbili kwa sababu ya huruma ya kujaribu kusaidia wenzake, and that's how she became a victim of circumstances. Thank you.
My name is Joke Ndimba. I come from Embu County, Mbeere North Sub-County. Today we reported here. We had been told to report here by 8 in the morning, and I arrived here quite early. We had some officers who came and briefed us on what was expected of us. They came and spoke to us. We had some counselors from the Red Cross that came and talked to us. And we were prepared to go and view the bodies of our loved ones. So we went there, and I can truly say that those bodies were seriously mutilated. They were burned beyond recognition, apart from maybe or three or four bodies that we were able to, the next of kin could be able to identify them. Like I was able to identify my niece because she was not badly off. Yes. So after that, we have been told that we shall wait for the post-mortem process, and they're also going to get samples for the DNA tests, so that after about some time, we shall be informed on when we perhaps shall come for a common mass, and then the bodies will be released to us. Maybe I will just want to call the investigators to expedite the process. Those that are taking up the tests, the samples for testing, can expedite the process so that it doesn't take a very long time, so that they can also give us time to make the preparations for farewell, and we also get an opportunity to begin the process of healing. Yes. Mtoto anaitwa Nicole Michelle, alikuwa grade 10 at Utumishi.
Majina ni Sheikh Hussein, mimi ni Imam Gilgil. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, asubuhi tulikuja na tukaweza kumtambua Zuhra. Ila sasa ile ripoti tumepewa ni ya kwamba ripoti, matokeo ya DNA yote yatatoka kwa wakati mmoja, na leo ni siku ya nne. Ni bahati mbaya sana Zuhra bado hatujamzika, ya kwamba hatujafuata ile utaratibu ya dini kwa sababu ya uchunguzi wa serikali. Haya mambo yako kwa mikono ya serikali. Uchunguzi ile serikali inafanya ama utaratibu yake hatuwezi pinga, hata kama tunataka kufuata dini vile nataka, lakini kuna jambo ambalo linatufanya tusubiri. Hiyo tunaheshimu mikakati ya serikali, process ya DNA tunaheshimu na tutasubiri, hatuna namna nyingine. Lakini pale madaktari walituambia ya kwamba kuna miili ambazo zimeharibika zaidi, haiwezi tambulika, na wakasema zile ambazo hazitambuliki na zile ambazo ziko sawa, matokeo itatoka wakati mmoja. Lakini wakasema zile ambazo zimeharibika zaidi inaweza chukua muda matokeo yake kutokea. Tungeomba kwa unyenyekevu zaidi na heshima ya kwamba ikiwa matokeo yatatokea na mengine labda yatachelewa, sisi yetu ikitokea tupewe tuende tumzike nyumbani, kwa sababu atazikwa Mombasa Diani. Tungeomba tu waharakishe kama vile walituahidi wataharakisha. Tujue sasa ikitokea tupewe tu miili yetu, kwa sababu utaratibu yetu ya kuzika Kiislamu na Kikristo hivi ni tofauti. So tungeomba tu tusiongoje mpaka miili ambazo zimeharibika, lazima ifungwe pamoja na yetu. Tungepewa tu tuharakishiwe tupewe matokeo. Na
Huyo anataka jina ya mtoto.
jina la mtoto ni Zuhra Rama, kidato cha tatu, anatoka Diani. Baba ni huyu baba mzazi Mzee Rama mwenyewe. Yes.
Sadia Garbole. Kwa jina naitwa Sadia Garbole. Leo tumefika Naivasha mochari na tumeona mwili, lakini mengi imeongelelewa na wenzangu. Yangu ni kushukuru tu.
Ombi lenu la kuharakisha DNA. Ombi lenu la kuharakisha DNA.
Tunaomba Ombi letu ni tuharakishiwe hiyo mwili ndio tuzike. Asanteni.
Okay. My name is Lilian Kariuki. We come from the Coast region. My niece was called Wambui and she was in grade 10. She's one of the students who was deceased in this matter. When we got inside, we were able to identify the bodies. However, we were informed that the DNA process has to take procedure first before the bodies are released to us. Some of the parents and others could identify the bodies. However, when we are told the DNA process has to take procedure, we feel that the process will take long, while some of the parents can be able to identify the bodies. It is a traumatic event. We are heartbroken. So today we were briefed by the director of homicide and also the government pathologist. They informed us that they are going to do the DNA test and all those protocols they are supposed to observe before the bodies are released to us. We feel the process will take long. However, we are left in the dark. They have said they are going to communicate further with us, but we are left in the dark. As of now, we feel we are defeated as we wait for guidance from them. We have also been informed that there's a mass which is going to happen. We don't know when the general mass is going to happen, but we are hopeful. We hope the process is done as soon as possible, and we hope for the best. And we also hope that the children that were involved in this, the government will do what is supposed to be done.
Maybe your message to the students in other schools.
Message to students to other schools is please, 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 we request you and we beg you, do not engage in acts of homicide or rioting or anything, because if you see what the parents are going through, even these children will also be parents in future. So we hope that they are not involved in such acts, because they end up causing a lot of trauma to the families of the affected people. And it was also our request, if these same children who we are told they are now in custody, if they will be brought to this environment so that they can see what the deceased families are going through. We loved our niece. We pray that her soul rest in peace.
Umetuambia jina yake na alikuwa grade ngapi?
Yes. Yes. She was called Wambui. She was in grade 10. She had just come to this school at the beginning of the year. Previously, we are from Coast, so she was in a school in Coast. She was a top performer, a very good girl. Even in a former school, she was the president of the school. She was very ambitious. We had put all our trust in her because she was a bright student and we believed that she would offer the best in life. It's unfortunate that her life has been cut short in such a traumatic way.
Wambui nani? Wambui, the first name?
Say? Celestine Wambui.
Okay, kwa majina naitwa Sheila Kipsiwa. Natoka Kericho County, kijiji cha Sabunit Chepseon Division. So leo tumefika huku Naivasha, tulipatana na hili janga ilitufikia, na leo tukasema tukaambiwa tukuje mpaka huku. Sasa tumefika hapa, tukashuhudia mambo ambayo yalifanyika. Ya kweli ni mambo ambayo yanahuzunisha kama wazazi. Tumepigwa na pigo kubwa kabisa. Tulipofika hapa tukaambiwa tunaweza angalia miili. Kwa kweli tuliona miili, Watoto wamechomeka beyond recognition. But kwa upande wetu tunashukuru Mungu, at least tuliweza kuidentify mwili ya mtoto wetu. Mtoto wetu anaitwa Abigail Chepngeno, alikuwa grade 10. So tunahuzunika sana na tunaomba serikali kabisa iweze kuangalia hili jambo, iweze kushughulikia hili jambo ili hata watoto wetu ambao walihusika waweze kupata haki. Tunataka serikali ishughulikie hii jambo, ishughulikie kabisa kwa makini. Na tena kama kuna jambo ambalo inastahili kufanyika kwa mashule, nayo ifanyike ndio jambo kama hili tena lisiweze kutokea. So tunasema pole pole kwa wazazi wote, na tunaomba tu serikali ifanye jambo, kwa maana hili jambo si jambo rahisi, limepiga wazazi wengi. Ni pigo kubwa ambayo hata kila mmoja wetu leo ameshuhudia, ni kitu ambalo si kitu nzuri kabisa. So tunaomba tu serikali ishughulikie na ifanye jambo. Ni hayo tu.
Mm.
Bado?
Leo mmeelezwa nini?
Kuhusu DNA na mazishi,
Okay, leo tumefika huku. Wakachukua samples, wamesema wanaenda kufanya DNA. Wametuambia itachukua muda, lakini hawakutuambia ni muda upi. Wametuambia tuende tusubiri, watatujulisha.
mipango ya
Umetueleza kuwa mnatoka Kericho, pengine mmekuwa mkikaa huko Nakuru ama inabidi mnaenda mkirudi?
Tumekuwa tukienda tukirudi tangu hiyo siku, tumekuwa tukienda tukirudi. So but leo tumeambiwa tuende tusubiri, then watatuambia.
Utakabidhiwa kila mzazi mtoto wake.
No, wamesema hawajatuambia kamili kabisa, but wamesema serikali iko na mpango, maybe watafanya mass hiyo, watafanya hiyo mass, yeah.
Majina naitwa Margaret, ninaishi hapa Naivasha. Tumekuja mahali hapa kuomba pamoja na hawa wazazi, juu mimi ni mzazi na ninahisi ule uchungu. Langu tu ni kuwaombea tu Mungu aendelee kuwafariji, maana yeye ni mfariji mwema. Niwaambie wamtegemee Mungu, kwa maana hata wakati hili jambo lilipotokea, Mungu aliona na alikuwa na nguvu ya kusimamisha. So letu ni kusema Mungu tu aendelee kuwapea nguvu. Kuna mzee ako hapa na mama ya huyo msichana pia. Mungu aendelee tu kuwafariji. Na niombe tu serikali yetu wajue vile watafanya katika shule zetu za mabweni. At least kuwe na wajue vile watapanga in case of anything, jambo likitokea kama hili janga ambalo lilitokea, wawe wakifanya, yani wawe wakijitoa, at least wakipewa hiyo ripoti wanajua kama gari ya kuzima moto ikuwe karibu, juu kama gari ya moto ilikuwa karibu siku ile, hawa watoto wetu hawangeangamia hivyo. So wajue ile mpango watafanya, hata katika shule zetu, kaunti zetu, hata gavana wetu ajue vile atafanya ili tuweze kuwa na gari hata kama ni mingi in every sub county, ati janga kama hili likitokea, at least kuna jambo linafanyika. Mi ningeomba tu Mungu aendelee kufariji wazazi wote, na sisi kama wazazi, wewe ukiwa mama pahali huko, ukiwa mzee, this is our time now. Tusimame na maombi katika taifa letu ili Mungu aweze kuingilia kati. Ni hayo tu. Bwana wabariki.
Yako kwa watoto.
Ningeongelesha watoto wetu pia watusikilize kama wazazi, na niwaambie, ukiona pahali unaingishwa katika bad companies zenye pengine wale watoto huwa wanapanga mambo, ningewaambia tu, ningewaomba tu wajaribu kuachana na hiyo mambo, Na pia hata walimu wenye wako mashuleni, ukisikia any report kutoka kwa mtoto kuna jambo fulani linapangwa, ni vizuri hata walimu wasikilize watoto wetu pia, ili tunaweza kuzuia hii mambo ambayo inaweza kutokea.
Ministry of Education.
Mimi kama mzazi ningewaambia wajaribu kuzingatia kama Ministry for Education, wajue vile watafanya na watumie ile mikakati ambayo inayofaa. Juu sometimes hata mtu anashindwa vile atasema, lakini niseme tu, na pia sisi wazazi tusilale, tuombee watoto wetu sana. Juu unaona ni kama sasa ni kama shetani ameingilia watoto wetu. Unakuta pengine ni mtoto mmoja tu anatumiwa, anafanya kitu kubwa itendeke. So kama mzazi, mi nitasema tu tuendelee kuomba, juu maombi ndio itatuokoa.
Sasa hiyo swali.
Kwa majina naitwa Joseph Kuria Thiong'o. Mimi ni mkaaji wa Naivasha, na hilo jambo la radicalization through education liko. Tuseme huu ni wakati ambao serikali inafaa Kenya Institute of Education ifanye vetting na our expert wa education, the professors, they should now sit down waangalie hizi vitabu zinafunza watoto wetu vipi, kwa sababu hili janga ambalo tunaona la mioto wakati wa maandamano, mioto kuchoma, sasa mashule pia linajitokeza mara mingi. Huenda ikawa hizi setbook from venye zimetengenezwa, the theme ina coach, ina create a certain goonism kind of reaction. So the government and the Ministry of Education should take part na waangalie hizi vitabu, juu unapata kitabu inafunza watoto kuwa violent, watoto wanakuwa hawako na utu, inatoa utu kwa mtoto badala ya kuingiza maadili mema katika masomo yao. Yangu niseme pole sana, mimi kama kiongozi kijana, kwa wazazi wote, na niseme kuna hali ambayo tunataka sasa watoto wetu na kwa jamii yote tuache kuwa sasa negative. Ukienda kila pahali, let us be positive. Ukienda pahali kwa familia, hata kama mnafuata mambo ya siasa na nini, wacha tuonyeshe watoto wetu ya kwamba there is hope, ili wasije pia wakawa wamekufa moyo. Hii kitu ambayo inaingia, tumeingiza siasa kwa kila kitu, kwa kila jambo, huenda likawa pia linaathiri watoto wetu kimafikira, ya kwamba maybe mwalimu ameenda ako na mlengo huu wa siasa nini, wanaenda kujadili katika shule, maybe ina cause that thing inawaingia. So for now, let the government look for good ways of making our society positive, making our society positive. Makanisa, Waislamu na dini zote zihusike kuangalia ya kwamba akili za watoto wetu, akili za kila mtu ziko positive kwa nchi yao, penye unaishi, nyumbani, shuleni na kila pahali. Mi naitwa Joseph Kuria Thiong'o. Mi ni kijana wa hapa Naivasha. Yeah.
Sasa kwa jina ni Mwalimu Alex Kinyanjui kutoka hapa Naivasha. Nasomesha katika shule ya msingi ya Central Primary School. Kwanza kabisa ni kuambia wazazi na waathiriwa wote pole kwa yale yaliyotokea, kwa sababu si jambo zuri na si jambo la kufurahisha. Jambo la pili, ningependa kusema hizo shule zote mbili za Utumishi Boys na Utumishi Girls tumekuwa tukiwapelekea wanafunzi kila mwaka baada ya mtihani wa Standard 8, na sasa hivi juzi tulipeleka watoto zaidi ya 20 shule ya Utumishi Boys na Utumishi Girls after wamefanya KJSEA, na mmoja wao ambao amefariki alikuwa scout wa kutoka shule yetu, na juzi last weekend tulikuwa na yeye mashindano, shule inaitwa Nyondia ambayo iko hapa Naivasha, na timu yao ya wasichana ikashinda. Jambo la pili, si mara ya kwanza tumesikia mikasa ya mioto katika shule yetu, na mwaka huu wakati shule ya Endarasha Ilipochomeka, Rais Ruto alitengeneza commission ya inquiry na wakatoa recommendations kile ambacho kinastahili kufanywa ili kuzuia hii mioto. Lakini kama vile tujuavyo katika nchi yetu, mapendekezo yote, recommendations zote zikipeanwa huwa zinawekwa kwa shelf. They are never implemented. Ndiposa mnaona majanga kama haya yanajirudia kila uchao. Kwa hivyo tungeomba serikali watekeleze zile recommendations zilifanywa kutoka 1991 wakati wa shule ya Kyanguli, wakati wa shule nyingi ambazo zimechomwa. Kila wakati kunatolewa mapendekezo. Mapendekezo hayo hayatekelezwi. Tungeomba shule ya Utumishi Girls iwe ya mwisho kuchomwa kwa sababu mapendekezo yatafanywa vile yanastahili. Jambo la pili, wanafunzi wanapofanya mtihani, serikali ikomeshe tabia ya kusema wanafunzi wote waende shule vile walivyo bila kujali maslahi ama mazingira ya zile shule ambazo wanaenda, kwa sababu mara nyingi utakuta mwanafunzi alitia bidii masomoni akapata zile alama zinastahili, lakini akajikuta amewekwa ama ako placed in a school, shule ambayo si ya choice yao. Mara nyingi utakuta huyu mwanafunzi hata kama hataambia wazazi, akipelekwa ile shule ambayo hapendi, mwanafunzi huyu atatafuta mbinu tofauti ili kutoka katika shule hiyo. Kuna wale wataanza kutumia mihadarati, kuna wale wataanza kuwa radicalized kama vile tumeelezewa, na pia kuna wale watatafuta njia ya kujitoa kupitia kuchoma wenzao. Kwa hivyo tungeomba kama wazazi na walimu, kila mwanafunzi apewe nafasi aende ile shule ambayo amechagua, na wazazi wamuunge mkono ili kukomesha tabia kama hizi. Jambo lingine, walimu. Jana nilisikia kuna walimu wametajwa wamehusika katika mambo haya ya shule ya wasichana ya Utumishi. Tungeomba kuwe na uhusiano mwema baina ya wanafunzi, walimu na hata wazazi, ili kukiwa kuna ripoti yeyote, mwalimu awe na uhuru wa kujieleza vizuri bila kuwa victimized. Pengine utakuta hawa walimu waliohusika na mambo haya pengine walikuwa na uhusiano mzuri na wanafunzi, lakini wakawa na uhusiano mbaya na school administration. Kwa hivyo tunaomba walimu na viongozi wa shule, walimu wapewe nafasi bora ya kujieleza ili waweze kupata information kama hii kutoka kwa wanafunzi na kuipeana kwa school administration. Kwa hivyo tunaomba serikali ihusishe wahusika wote, wazazi, wanafunzi na sana sana wanafunzi. Tunaomba shule zote wapewe forums za kujieleza wakati wanapokuwa na shida, ili waweze kusema kile ambacho wanapitia, kwa sababu tunaelewa hii shule ya Utumishi Academy, mwanafunzi mmoja alisema hawakuwa wanafurahishwa na uongozi wa shule. Kwa hivyo hicho ni chanzo kimoja ambacho kilichangia wao kufanya vile walifanya, na tunasema pole kwa wote waliohusika. Asanteni.
Well said. That was a very good point.